Rest in peace Cyrus Jirongo. Cyrus Jirongo alikuwa former CS and MP na amepata accident pale Nakuru hapo Naivasha kidogo. Na by the way, hii barabara, I think the best way, wale ambao mmepitia barabara ya Nairobi Nakuru highway, I think President Ruto, I think the best thing unaweza fanyia watu ni hebu undia watu dual carriage hiyo barabara. Acha undia hata watu express. By the way, barabara imeclaim maisha ya watu wengi sana. Na pia Jirongo amekuwa one of the victim. Na kuna so many people ambao wamepoteza maisha kwa hiyo barabara. In the meantime guys, kama pia si lazima uende ushago for Christmas, kaa tu Nairobi. Unaweza kulia Christmas place hii kwenye saizi pia hata hizi watu wengi wanaogopa kutoka kwa nyumba bana, imekuwa bad. Hii mwaka sijui imekuwaje, imetupiga na masurprises, but pole sana. Alafu pia to the driver ambaye alikuwa anaendesha Climax, alisave maisha ya watu wengine 65 pia, na yeye alikuwa on the right lane, so but ilishafanyika. We wale madrivers ambazo mnabeba watu pia tukue careful kidogo and don't drink and drive. Rest in peace.
Oya, cheki, mmesikia kitu imehappen ya Cyrus Jirongo? So kuna umjamaa fulani, umjamaa wacha tumuite Kadere. Kadere alikuwa anaingia kazi night shift, so alitoka kijani kwake, akatoka amejipanga, ameambia wife wake bye, akaenda mboka. So ile mboka anafanya yeye ni kadere kwa gari za Climax, sawa? So alienda akaenda mboka, akapata dinga yake ni kuchrome na chrome, dinga ikajaa, dinga imebeba watu 65 inawapeleka Busia kutoka Nairobi. Sasa kwa hiyo harakati wanasonga ni usiku, sawa? Na kuambia dinga imesonga, dinga imesonga, na yeye Cyrus Jirongo na yeye ni usiku, anatoka kwa petrol station anaingia kwa rodi. Kwa hiyo harakati anaingia kwa rodi, akaona ile lane yenye yeye anaingia, ile lane yeye anaingia iko na jam, so akaona wacha niende na hii lane, hii lane ya nini ya kuenda na Nairobi. Mercedes yake akaikata, akaanza kuenda hivyo venye anaenda na ye kadere ndo huyo anakam na Climax, basi ya Climax ameifinya, anataka kufikisha watu Busia. Sema head on, sema head on. We unasikia kadere aliona walai, hii nikienda kando ya barabara nanyuria watu 65, nikienda hii side ingine hizi gari zote napita nazo. Hii Mercedes inaweza kuwa iko na watu wangapi? Alipiga hesabu ya teketeke. Hii Mercedes inaweza kuwa imebeba watu wangapi ndani? Au skijo zilipigana head on, eh? We unasikia Cyrus Jirongo, eh? Alinyuria hapo hapo. Sawa, ukitaka kuchekia story fiti du aje, unaona hapa kwa search, kama hapa kwa search tafuta jina Cyrus Jirongo accident, watch your story, alafu urudi kwa comment section uniambiaje. Hey, si noma.
So, guys, today we've lost a great man in the country. We've lost Cyrus Jirongo. May his soul rest in peace. But tell me why I've just known about him after he has died. And I know I'm not alone. I've just known today while watching the news that he is the one who came up with the 500 note. Ati 500 note ilikuwa inaitwa Jirongo kwa sababu ni yeye alileta 500 note. Alafu sasa nikiwatch hiyo news, wenye tulikuwa tunawatch nao wakaniambia nayo 200 ililetwa na Saitoti. I didn't know. I also didn't know that Jirongo was one of the people that was warning the country sana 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 about Must Go, because apparently yeye ndio baba ya Must Go politically, like he's the political father wa Must Go. Ni yeye introduced Must Go to politics, and he was saying that he has ever seen Must Go kill a person like live live. And so he was warning people. He was like, "You don't know this man, you don't know this man." Lakini Wakenya na ujeuri na vichwa vilivyovimba. So the only thing we can do to honor Jirongo and his soul is getting Must Go out of that seat. So purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana and may his soul rest in eternal peace. My condolences.
Jirongo, Cyrus Jirongo, former ex-minister and former MP, Lugari constituency. Rest in peace. I have written a book, but I cannot launch it now. Why?
Because someone very powerful in the government might just decide and murder me. These are not my words. These are the words of the one Cyrus Jirongo, the late Cyrus Jirongo. Now, alikuwa anaulizwa na Sifuna na akaulizwa, "Do you still fear kuna mtu ako na grudge na wewe from 1992 saizi yako?" Akasema, "Yeah, kuna watu ambao they are very strong in this government that if I release that book, I might be murdered." Now, if you keenly follow the political arena, there is hakuna kitu huwa inatokea just like a mere coincidence. Nothing. Everything is calculated. Kila kitu inakuwa imepangwa, and we cannot just rubbish that Cyrus Jirongo have just died from just mere accident or a normal accident. Anyway, these are my thoughts. So pia wewe zile vitu mtakuja kusema hapa, those are your thoughts. Mimi I like giving the things the way I view them. And Kenyans wako na information. A lot of Kenyans wanakuwa na information. Most of them, they are just but afraid. They are just but afraid to say things as they view, things as they know, things as they are. Now, we are heading into 2027. From the deaths of Gen Z, from the death of General Ogolla, tukakuja Baba died, and now Cyrus Jirongo is dead. According to me, kuna vitu mingi sana najiuliza, how many people will have to die? I have not encountered someone who is supporting, a staunch supporter of this government mwenye amekufa. I have not. All we are seeing all over is people who know a lot about this government, people who are championing for change, people who are fierce critics of this government ndio wanaenda. Sijasema mtu ameua, sijasema mtu ameuawa, but you can read in between the lines. Anyway, Cyrus Jirongo, rest in peace. And I don't know how many people will die in whichever circumstances. In whichever circumstance, I don't know how many people will die before 2027. I don't know. Anyway, ndio hii, here is a video of the driver. Amekufa na accident along Nairobi Nakuru Highway, pale Naivasha Karangi. Here is a video of the driver explaining how the accident happened.
Mzee aliingia kwa petroli, alikuwa ametoka kwa petroli, ana join barabara, haku give way. Wakati aliona upande yake ya kupanda Nairobi magari imeshikana, alifanya hesabu overtake hizo gari, na mimi naye nikamuona nikiwa mbali. Nilipomuona nikiwa mbali, nikajaribu kukanyaga hiyo gari brake, na kulikuwa kumenyesha, nikaona nitamwaga watu 67. Nikienda kando nitamwaga watu 67. Sasa alikuja kama ameniingia direct kichwa kwa kichwa, hivyo tu.
Kwa basi kuna watu walipata injuries ama
Kwa basi hakuna mtu alipata injury. Niliwauliza wote, hakuna mtu alipata injury. Askari wakawaambia kama iko mtu amepata injury, twende hospitali.
Uko saa ngapi?
Kulikuwa saa 8, kitu saa 8 ya usiku. Kati hatukuwa tumejua ni nani, lakini askari wakati alichukua simu yake akakuta sijui ni wife yake amempigia simu. Alipompigia simu ndio alikuja akaambia wenzake, huyu ni Cyrus Jirongo na pole mzee.
First of all, RIP to Cyrus Jirongo. It was a very unfortunate incident that happened. But the most heartbreaking thing to me ni venye huyo mse alikuwa na interview, alikuwa anasema yeye ndio alikuwa anaendesha hiyo gari yenye iligonga huyo Cyrus head on. And it was so sad because he was just saying he was very sorry. Like hata nakumbuka, like kwa hiyo interview alisema tu pole, alikuwa anasema tu pole, because what he was saying, he was saying how the situation was.
He had to choose, like lazima ange choose whether he wants to kill 65 people who are in his bus ama mtu mmoja. It was a case of ni ile unaambiangwa you have to sacrifice, of which namwelewa also the speed and everything. There were very many circumstances to it, but it's a very sad situation either way. He was a good champion of, anyway, politics. He used to say very great things. I've seen his interviews. But yeah, well, rest in peace.
Story na Jirongo na kitu yenye Aoko amepost, Pandora Box, George Morara, the grandfather to Morara Kebaso. Msee, head on collision sometimes they can also be planned. To do what? To assassa someone, to assassa someone. Nimefuatilia hiyo story ya Pandora Box for 3 hours, then nimerealize kitu with the statements zenye Jirongo alikuwa amesema hapo before.
It is indeed a sad day for Kenya as we mourn the death of former Lugari MP and a veteran politician Cyrus Jirongo. I want us to look at what caused the death of Cyrus Jirongo. We all know that the reports in the media and social media is that Cyrus Jirongo died of a road accident when his Mercedes-Benz got an accident when his Mercedes-Benz collided with Climax bus. But the fact is this: Cyrus Jirongo was a critic of the current government, was the critic of the current regime. We know when a person dies, it becomes very difficult for people to talk about his death. And sometimes people say that let us not talk about the death. But the truth is, Cyrus Jirongo has been witnessed in many occasions questioning the integrity of the current president. Even at one given point, he was seen saying that he witnessed the current president kill or strangle a person to death. We don't have evidence to that, but that is what he said. Now, was he eliminated or he died a natural death? Remember the time he was driving at 3 a.m., anything bad could happen if indeed he was driving on the wrong side. But again, look at the nature of that accident. Climax bus, which collided with Cyrus Jirongo's Mercedes-Benz, did not get a major damage, but Cyrus Jirongo's car was totally destroyed. There's a question mark there. I'm not saying that this accident did not happen. The accident actually happened. But my question is, was this accident natural or it was man-made? Remember, sometimes back, we had a man by the name Jacob Juma, who was a fierce critic of the then deputy president. He died. He was killed. But up to today, people who killed him have never been arrested. And I can assure you, they will never be arrested. So what we want to do, what we want as Kenyans is transparency. We want proper investigation to what really caused this accident. Because Mercedes-Benz is not a Vitz. This is not a Honda Fit. This is a high-end vehicle. If indeed it collided head-on by that Climax bus, we could have expected the bus also to be damaged. Even if not that severe, but at least it must have at least severe damage for us to prove that this accident was really natural. But at the moment, what we can say is that we wish the family of Cyrus Jirongo all the best, and we pray to God to give comfort to his family and friends. And where he comes from, Western Kenya, we understand that he was among the few people who were advocating for the unity of the Luhya community. We pray for the Luhya community to have peace in these trying moments. And in the remembrance of Cyrus Jirongo, Those leaders from Western community work hard and make sure that the people of Western Kenya are united. Thank you very much. I'm Honorable Don Rogers.
My people, breaking news, Kenya is mourning again. Former Lugari MP Cyrus Jirongo is no more. Amepata accident. Nairobi Nakuru Highway, head on collision, Climax bus na Mercedes yake. And let me tell you, mi hata nashangaa hii mwaka imekuwaje. 2025 has been one of the messiest year to Kenyans. Ukiamka salama na ukienda kazi salama, urudi salama, shukuru Mungu jamani, because kifo kiko mahali popote pale. Anyway, Aluta, may his soul rest in eternal peace.